The end, trying to score. We had really zero shots against us that gave us any trouble. So good performance defensively, not allowing the opponent any counter-attacks, but that is what it's about. You have to give credit to JKT. Fantastic defensive setup, trying to hit us on the counter-attack. But I want to urge the Simba fans and to keep believing in the team. We will never give up. And that is our mentality. That is the culture that we're trying to create here. Masuja last minute, Sfaxien last minute, today again. We will never give up. But we need our fans to keep pushing us, to keep behind the teams, because these players were absolutely magnificent today. We knew it was tough, the fourth game in a very short space of time after Sfaxien and the two league matches in between. And now today we knew with the heat it was going to be tough, but a huge, huge, huge compliment to the players. We have one more to go before we switch our focus to CAF. And now a tough away trip to Singida.
Ahmadi Ali ni kocha wa JKT Tanzania, anafafanua kilichopelekea kupoteza mchezo dakika za mwisho kabisa licha ya kumudu kuizuia Simba kwa dakika nyingi kwenye mchezo wa leo.
Nipongeze vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya kwao. Kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So tunachukua, tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu. Ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tuta attack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa hiyo tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine, wanaweza wakasababisha, wanaweza wakafungwa kuanzia goli 3 4, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati.
Kocha Halidi Adam ametoa tathmini yake kuhusu mchezo wa leo pamoja na ushindani uliopo kwenye ligi msimu huu.
Mimi nasema mpira ndio ulivyo. Kuna mechi inategemea na strategy zilizopangwa na mwalimu husika, kwamba anaenda kucheza katika mechi na timu fulani, ametengeneza mipango. Nafikiri mwalimu mpango wake wa kufungwa na Simba aliutengeneza, lakini yote kwa yote baadaye Simba wamepata ushindi, lakini strategy zake hazikuwa mbaya, lakini nasema wangejitahidi kidogo kufunguka zaidi, labda, lakini uwezekano wa ushindani ungekuwa mkubwa zaidi.
Unazungumziaje ushindani kwenye ligi nzima msimu huu?
Ligi ina ushindani kwa sababu kama unaona timu kubwa zinapata tabu kupata matokeo, na siku ikibahatisha kumpata mtu ambaye ameondoka katika mfumo anafunga magoli mengi.
Simba anasema anatengeneza timu. Unaona timu ikiendelea kuunganika na pengine inaweza ikafanya vizuri huko mbele baadaye?
Timu kama inasema inaunganika na wakati inapata matokeo, nafikiri inatengeneza consistency nzuri na morali nzuri. Kwa hiyo kwa sababu wanafanya maandalizi wakati wanafanya vizuri, nafikiri ni jambo zuri kwao.
Mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon maarufu kama Niki wa Pili alikuwepo uwanjani kushuhudia mchezo huu na yeye maoni yake ni haya.
Mechi ilikuwa ngumu. JKT wanajaza watu wengi katikati, lakini naona kuna namna ambavyo Simba waliingia kwenye trap yao kipindi cha kwanza na wenyewe walikuwa wanacheza katikati. Kulikuwa kuna nafasi nyingi sana kwenye wings pembeni na fullback yule Noma alikuwa anakimbia, sema midfield za Simba zilikuwa slow kuswitch. Lakini kipindi cha pili naona mwalimu amebadilika kwa sababu Simba wamekuja wanapiga pasi za haraka. Ukipiga pasi za haraka unaua zile defensive line yao, ambacho ilikuwa ni kitu kizuri. Walitengeneza nafasi moja nzuri, bahati mbaya Ateba kufunga. Lakini JKT wamekuwa na game nzuri isipokuwa mwisho nafikiri maamuzi ambayo yakuwa mazuri ya beki wao yamewagharimu Simba wakapata penalty na wakaondoka na point 3. Ni shabiki wa Yanga lakini pia napenda mpira. Kwa hiyo mechi nyingi za Simba huwa nakuja kuangalia na sijui kama nina mechi ambayo nimekosa hapa. Wangetoka draw ni faida kwa Yanga sababu tunashindana. Yes.
Jambo lililojadiliwa sana baada ya mchezo huu ni mkwaju wa penalti uliotolewa kwa Simba na mwamuzi Kefa Kayombo. Bila shaka wachambuzi wa Zamu Studio nao wanaweza kutoa maoni yao juu ya tukio hilo. Mimi ni Dickson Masanja na ripoti Sports Extra kutoka uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam.
Na Mdiki Masanja kutokea hapo KMC Complex, na sisi tunaendelea pale ulipoishia. Swali ambalo limetengeneza swali Juu ya watu wengi. Penati imetokana na kosa alilofanyiwa Kapombe au kosa lipi? Yani ndio watu, kwa sababu huku Kapombe wakati anakuwa fanyiwa makosa ule mpira hujafika kwenye eneo lile,
Yeah, mimi
au yule beki katika kutuliza mpira ule uligonga kwenye mkono.
no, ni unajua ule beki kosa alikuwa la kwa sio beki, kwa sababu mwamuzi ameenda kutoa kadi ya njano kwa yule ambaye alikuwa anapambana na Kapombe ambaye ni nani anaitwa Sambare Bakari, Mohamed Bakari.
Kapombe.
Kama nakumbuka huyu Mohamed Bakari aliingia katika dakika kama 66 hivi, alitoka Shiza Ramadhan Kichuya akaingia yeye. Na mabadiliko hayo dakika 77 alipata kadi ya njano. Kwa hiyo ilikuwa second yellow card ambayo ilizaa kadi nyekundu. Kwa hiyo kama kosa lilifanyika na Bryson ndiye alikuwa ametuliza ule mpira. Beki aliyetuliza ule mpira alikuwa Bryson. Kama angefanya kosa Bryson, pengine adhabu hiyo ingempata Bryson. Kwa hiyo adhabu imetokana na Mohamed Bakari kumzuia. Lakini ukiangalia ile movement ya mpira, kwanza mimi binafsi na declare kwamba ile ni penalty. Kiuamuzi ni penalty kwa sababu ukimwangalia Jean Charles Ahoua alikuwa amemiliki ule mpira, amefungua jicho akamwona Kapombe anapita. Ule mpira ukawa unatupwa kwa Kapombe. Lakini ule mpira haukuwa na mafuta ya kutosha kumfikia Kapombe. Lakini wakati Kapombe anapita na ule mpira unapigwa, beki ndo amemzuia, amemblock yule mchezaji wa asifike katika eneo la sahihi.
Kamblock yule asifike kwenye eneo sahihi.
Hata ule mpira ungefika eneo lile, means yule paka shaka mblock.
Kapombe.
Katika hali ya kawaida ile kwanza ile ni madhambi aliyofanya mabeki.
Kwa hiyo mwamuzi kaamua kutokana na dhamira.
Dhamira ya na kweli yule amemzuia na kila mtu kamuona amemshika mpaka ndani ya 18. Aidha mpira ule ungekuwa unaelekea upande wa Simba ama ungeelekea upande wa JKT. Ni madhambi kamfanyia. Kwa mfano, hata ingekuwa nje ya 18. Imepigwa mpira mtu ana switch. Yule anayekimbilia mtu umemblock. Ni faulo.
Hata kama mpira hujafika.
Hata kama mpira hujafika ni faulo kwa sababu ule mpira unavuka, unavushwa. Wewe umemblock. Unaona umemzuia yule asiende kwa ile nini, kwa sababu mtu mwingine anapasia eneo.
Inapigwa pasi kwenye eneo.
Katika eneo. Kwa hiyo mtu anakuwa umemzuia asiingie pale hata kama mpira hajaufikia. Katika hali ya kawaida ni faulu hata kikosi ingekuwa nje ya 18. Lakini faulu ile imefanyika ndani ya 18, adhabu yake ni nini? Lazima Simba wanufaike sababu wao ndio waliochezewa madhambi. Kwa hiyo penalty inapatikana hapo. Katika ukiangalia kwa tafsiri sheria utagundua hilo, lakini ukiwa na mhemko, ukiwa una plani matokeo fulani yatokee katika huu mchezo ama dakika zile za jioni unaona kama kuna upendeleo fulani. Refa anaweza akawa na madhaifu yake katika ule mchezo, lakini sio kwa kosa lile. Kwa kosa lile refa mimi bado sijamtoa nini. Kama madhaifu mengine ya referee labda kwa makosa mengine huko dakika zingine, lakini kwa tukio lililofanyika ni clear penalty.
Ukiwa na miemko ile penati sio sahihi.
Uitaki kwa sababu una mhemko ama umepanga mwenyewe, lakini ukitulia ukiangalia sheria
Yaani issue point inapokuja, faulo inakuwaje bila mpira kufika? Lakini yani mpira, ndio maana nikasema dhamira, mpira ulikuwa unapigwa, dhamira ilikuwa unaelekea kwenye hilo eneo ambalo Kapombe
Au mfano mzuri Alex.
mpira hujafika, mpira ukiwa umekuwa, kwa mfano imepigwa kona.
anakwenda.
Imepigwa kona. Mimi na wewe tunazingana, mabeki wanazingana, wanachezana faulu hapa. Kama mpira hujanyanyuka kule, faulu referee atakuja kuadhibu wewe, yaani kama mpira hujafika hujanyanyuka kule, atakuja kukuadhibu wewe ambao umemfanyia faulu hapa, ama anaweza kusimamisha kule pigo lisiendelee mpaka atoe utata wa hapa. Ule mpira hata akipiga faulo, labda hii mipira nini set piece yoyote. Lakini kama mpira tayari umeshanyanyuka, alafu umecheza foul, unasafiri, wewe umenizuia mimi hapo kusudi nisiwe na movement ya kupiga kichwa ule mpira, hata kama hujafika inakuwa ni adhabu.
Unasafiri.
Ndio maana hata marefa master wanaangalia.
Umeelewa? Ukinyanyua mpira tapo umenyanyua ule mpira, haujafika hapo kwako. Lakini mimi ndo najiandaa kwenda kwa sababu lazima ni apply force.
Okay, labda okay, ndio hiyo ndakuonyesha kuna mapigo mengine ya kona, unakuta kona inapigwa mpira uko juu, refa anapiga faul hapa.
Amepiga filimbi foul.
Anasema weka mpira hapa upigwe huko.
Kwa sababu tayari wewe umemfanya madhambi huyu beki asiende kucheza ule mpira. Ama mshambuliaji asijiandae asiende kupiga kichwa ule mpira, wewe umemzuia, umemminya, umemkandamiza. Refa anapiga hata kama mpira hujafika, anapiga filimbi na inakuwa faulo, aidha kwenda huku au kwenda huku. Ndio tukio lile, kwa sababu ukiangalia Jean Charles Ahoua ile ilikuwa pasi, amepiga pasi, lakini ile pasi mafuta yake yalikuwa madogo. Yule nini Bryson yule kwa block ule mpira. Akautuliza. Lakini angeuacha ungeanguka wapi?
Ungeenda kwenye eneo ambalo Kapombe alikuwa anakwenda.
Umeelewa kutoka kwa hiyo faulo hapo. Lakini katika mpira wakati mwingine Unakwenda unaona watoto wamekaza mpaka saizi.
Au maamuzi mengine inaweza kuwa ni busara ya mwamuzi. Na asingesema sio penalti na ingekuwa yuko sawa tu maana.
No, angesema angewanyima nafasi Simba, angewanyima advantage Simba.
Madhambi si yamefanyika Alex.
Madhambi yamefanyika, yani unachofanya, je, madhambi yamefanyika hajafanyika? Kwanza swala la kwanza hilo. Madhambi yamefanyika hajafanyika? Kama yamefanyika madhambi, matokeo yake ni yale. Unaposema maamuzi ya busara, ndio yale inakuja busara nyingine inafanyika. Kwa mfano, pigo lile lingekuwa kwa upande wa Jkt Tanzania. Alafu refarii akasema maamuzi ya busara kwa dakika hizi siwezi nikatoa maamuzi hayo, tuache iendelee.
Tuache iendelee.
Ile alikuwa amewaminya ni Jkt Tanzania. Najua pale wenyewe mfano Jkt Tanzania kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi walikuwa wamepanic, lakini wakaenda kutulia. Ukiangalia kwa mujibu wa sheria, imagine ingekuwa upande wao, wangekubalia kwamba ile referee hii sio penalty. Na hata hao wengine wanalalamika, pengine wapo nje, labda timu yao haijacheza kwa leo, wanalalamika. Je, ingekuwa timu yao ndo nafasi kama ile, referee kawanyima tukio kama lile, wangesemaje? Kwa hiyo matokeo ndio hivyo, kwa sababu leo limemkuta kwa mwenzako na uliona kama hii pointi moja ambaye anaipata JKT itakuwa bora kwa upande wake, ndio hivyo. Kwa sababu kama unamlaumu referee kwa tukio lile, mimi binafsi hapana. Lakini kwa matukio mengine unaweza kumwambia referee hakuwa fair ama alikuwa fair, lakini kwa tukio lile kwa mujibu wa sheria na taratibu lazima utafunika tu.
Na mimi binafsi na kuunga mkono Master, ile penalti ni halali. Labda kama kuna watu wanataka kutengeneza mjadala, wangetengeneza mjadala kuhusu labda muda ambao ulichezwa. Kwa sababu penalti imepatikana dakika 94 nadhani, 94 93.
94, yes, 94, 94.
Lakini inakuja kupigwa dakika 95, muda wa dakika za nyongeza ulikuwa umeisha. Dakika 96 mwamuzi kapuliza filimbi.
No, aliongeza dakika 6 lakini mwamuzi.
Aliongeza 5 6, aliongeza 6.
6 minutes aliongeza.
5 bwana Master.
No, dakika 6.
Ziliongeza 6.
Dakika 6. Aliongeza dakika 6. Mwamuzi aliongeza dakika 6.
Sasa ule muda ambao pale mpaka penalti inakuja kupigwa, kwamba unakumbuka ilitokea mzongo mkubwa sana.
Yeah.
Labda wangelalamika hicho kwamba labda mpira ulimalizwa mapema wangetupa chance.
Sasa kwenye mpira kuna mapigo mengine lazima yapigwe ndio mchezo uishe.
Kwa hiyo penalti ndio ilikuwa inaamua mchezo.
Alex, no.
Kona unaweza ukamalizia kule kule kwenye kona kwa sababu muda umeisha kwamba mpira kaondoka.
Sikiza Alex. Alex, ni kwamba katika zile dakika 6 alizoziongeza, ile penalty ilipatikana dakika ya 4. Ya tatu, sio ya tatu na kabia ya
Ndani ya sita.
Dakika kama ya 93, ya 93 nyongeza au ya 4.
4. Ndio imepatikana ile penalty. Lakini imekuja kupigwa dakika 4. Kwa hiyo tukio lilichukua kama dakika 1 na zaidi ilichukua.
Ipigwa dakika 5 Master. Dakika 5.
Of course, whatever. Dakika 5 imefungwa. Bado ipo ndani ya mchezo, si ndio? Ndani ya mchezo. Mpaka dakika 6 zilizo nyongeza bado zipo. Katika nyongeza za dakika zile kwanza zinaamuliwa na mwamuzi. Kama utazipoteza kwa makusudi, kwa lengo la kupoteza, mwamuzi ana uwezo wa kuzifidia. Lakini kama zinapotea sio katika mlengo wa kupotezwa, mwamuzi anaenda kama mfano ameweka 6 minutes anamaliza.
Anaruhusu mchezo uendelee.
Unaelewa kusema hivyo? Kama kuna malengo ya kupoteza muda, mwamuzi ana kwa sababu zile dakika 6 za kupoteza, wanafidia muda uliopotea.
Ulipotea.
Kama ule muda unachezwa dakika zile 6 akimaliza it's okay. Kama unapoteza zaidi anaweza akafidia. Alafu kumaliza mpira inategemea tukio moja tu uwanjani ndio linaruhusu mpira usiishe mpaka ile limetekelezwa. Kama ulivyosema Alex, ni pigo la penalty.
Yeah.
Penalty kama imepatikana penalty lazima ipigwe ndio mchezo.
Ndio mchezo
Lakini kama kona, unajua wakati mwingine unakumbuka juzi juzi tumeangalia Real Madrid, jamaa imepigwa cross, jamaa ilishwa kichwani.
Amefunga afu refa kaambia mpira umeisha.
Ule mpira kabla hujafika kichwani refa kamaliza. Na kweli umetoka kichwani umeingia
mpira unakuja yeye hajajitwisha.
Wewe amefunga Jude Bellingham.
nyavuni na umeingia nyavuni. Lakini refa ashapiga filimbi ya kumaliza. Wamemzonga, ambia jamani, si nimemaliza mpira.
Filimbi ilikuwa kumaliza hiyo.
Nimemaliza, fair au kutufanyia fair, akamwambia okay, kama nyinyi ngewafanyia fair au wenzenu.
Sasa hiyo ya Mukwala na Mashujaa, si wakati anapiga tu Aweso refa angemaliza kabla haijafika kwenye kichwa cha Mukwala.
No. Yeah, of course. Referee ana uwezo wa kumaliza mpira sehemu yoyote wakati wowote.
Ila kwenye pigo la penalti lazima lipigwe ndo amalize.
Kasoro tukio moja tu la pigo la penalty lazima lipigwe hapo hapo, lakini wakati mwingine unajua wakati mwingine mtu mwingine anampiga chenga mpaka kipa. Referee anaweza kusema pia mpira umeisha na matokeo yaliyopo ndio matokeo simama.
Unapiga chenga, unamfinya kipa, umebaki na nyavu, anataka kuplace, refa anamaliza mpira.
Mpira umeisha.
Ila unaangalia mazingira bwana. Mwingine unasema ngoja kwanza liishe tukio.
Kuna aina ya mechi ya kufanya hivyo Alex.
Na mwingine ndio ile huko Tandika Mabatini mtu anamaliza yupo katika kona kule.
Au silitokea kwenye mechi ya naniliwa Coast.
Coast na Simba.
Coast watu wamechukuliwa sasa anafuatwa kipa hapo.
Coast sasa watakwenda kuweka chuma ya tatu.
Na magoli mawili yalivyopatikana sasa mashine ya mbali. Mtu anaangalia ameinua macho, kasogea, refa
Coast sasa ndo wanakwenda wanajipapatua kwenye chuma ya tatu, refa anakwambia muda umekwisha.
muda umeisha. Vipi? Faulo ya offside, amepewa muda umeisha.
Muda umeisha, sio foul wala nini.